Kanisani kwetu hapa tunaenda kuwauliza wanaume baadhi maneno ya kibibilia, tuone nani atapatia nani atakosa kuhusu Biblia. Kameraman, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje mtumishi?
Naendelea na Bwana Yesu.
Habari ya uzima?
Mungu amenipa uzima kwa kweli.
Ni kwa nini Shadraki, Meshaki na Abednego alimtupa mfalme Nebukadreza kwenye ziwa la moto?
Kwa sababu hakwenda vizuri na maelekezo ya Mungu.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Shadraki, Meshaki na Abednego ndio walimtupa Nebukadreza kwenye ziwa la moto?
Hapana, kulingana na Maana soko
Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Moja jumlisha moja.
2.
Bwana Yesu alivyokuwa anahaga kuelekea mbinguni alisema maneno gani? Wewe si mtoto wa
Luka 23:46. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Bye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Uzima upo?
Uzima upo baba.
Meshaki, Shadrach na Abednego, kwa nini walimkamata Nebukadreza na kumtupa kwenye ziwa la moto?
Meshaki na Nebukadreza hawakumkamata yule mfalme na kumtupa kwenye ziwa la moto, bali wao walikiuka yale matakwa ya mfalme baada ya kuto kulisujudia sanamu la mfalme na kumtamka Mungu. Akatuma jeshi lake wamkamate, wakamatwa kina Shadrach na Meshaki na Abednego watupwe kwenye ziwa la moto, na hatimaye hawakuungua baada ya kumtangaza Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai aliwaonekania kwenye lile ziwa la moto. Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi, umepatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Cameraman. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Unaendeleaje mtumishi?
Namshukuru.
Ehe. Mtumishi, nina swali moja tu.
Eloi, Eloi lama sabaktani. Yesu aliongea maneno haya akiwa anaelekea wapi?
Arusha, Dodoma au akiwa anaenda Israeli?
Yesu aliongea maneno haya akiwa anaelekea msalabani.
Akiwa anaelekea msalabani. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa anaelekea msalabani.
Eloi, Eloi lama. Maliza mtumishi.
Eloi, Eloi lama sabaktani.
Medamshi sana.
Yesu aliongea maneno haya akiwa anaelekea wapi mtumishi?
Alikuwa anaelekea kusulubiwa, ndivyo akaongea Eloi Eloi, akimaanisha kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mtumishi, hongera.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umepatia.
Asante.
Uko vizuri mtumishi.
Asante.
Bwana, tulikuwa kanisani kwetu hapa na kama unavyoona CMF wamependeza sana. Tuko katika kanisa la TAG Revival Fire Church. Tunamshukuru Mungu siku ya leo basi tumeweza kwenda kuhitimisha kile kilele cha wanaume. Tukisema sikukuu ya wanaume, wanaume wamependeza kweli. Niwapongeze wanaume wa Revival Fire Church kwa sababu wamependeza, lakini pia wamejitoa kwa wingi. Mungu awabariki sana. Awamu ijayo na matukio mengine, Mungu azidi kuwabariki, muwe pamoja, lakini pia muwe na umoja. Tunawapenda. One love.